Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihuda, amma ba'd. Baada ya mwalimu kuzungumza kisha tukaletwa sisi wanafunzi, basi kidogo huwa ni tadriba, mtihani manake, kwa sababu unaeleza nini maneno ya mwalimu. Lakini labda tuguse tu kidogo bila kurudia yale aliyoyazungumza yeye, lakini ni ya kuyatilia nguvu kwamba sote sisi wakati tuna hajat, mwanadamu yoyote hakuna wa kuombwa zaidi ya Allah. La tasalanna bani adama hajatan wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdhibu in tarakta su'alahu wa ibnu adama hina yusalu yaghdhibu. Usimuombe mwanadamu yoyote haja yako. Kuna mambo yako wataka yatatuke, yafunguke, usione mwanadamu atakusaidia, na hata akikusaidia si wote ambao watakusaidia na anyamaze, kwa sababu sisi ni binadamu, sisi si malaika. Mfano, mtu akakusaidia, ulikuwa kanzu huna akakupa, viatu ulikuwa huna akakupa, mke huna akakuozesha, nyumba ulikuwa huna akajitahidi akakujengea. Kibinadamu kila akikuona unatanua, yeye ni mmoja mmoja ata feel proud, lakini wengi wana feel pride, anasikia kiburi. Na lau utakosea mahali, kama ni nyumba anaweza kupokonya viatu, kwa umemaliza utakwenda kuvinunua vingine umletee. Kwa nini? Kwa sababu amekupa yeye. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni tofauti sana. Na haya ambayo kwamba Shekhe ametueleza hapa ni kufahamu kihakika kwamba Allah subhanahu wa ta'ala maadamu yeye ndo ametuumba na akatuleta katika dunia hii, Mwenyezi Mungu ana lengo na sisi. Na ndio pale mahali ikifika ukijiona wajiweza kufanya mambo yako, Mwenyezi Mungu anakuacha. Na saa nyingine kwa mtu mwenye imani akifika mahali akiona mimi nimeachiliwa, mambo yangu hayaendi vizuri, urudi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametumia njia ya kujidhihirisha. Hii namba mbili au kama ametuambia Shekhe, kwa kukuchuna, liudhiqahum ba'dha alladhi amilu la'allahum yarji'un. Allah anakuchuna, anakuonja, anakupatia mtihani, ehe, ndio uzunduke ufahamu kama ulikuwa kwenye usingizi urudi kwenye laini. Lakini kuna wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu akiwapa mtihani kwao inakuwa ni alama ya kwamba wao sasa ndio waporomoke kabisa mpaka waingie motoni. Kama mfano, kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewazungumzia ndani ya Qur'ani ambao hawa walikuja mbele ya waumini au mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wakasema sisi tumeamini, sisi pia ni Waislamu. Lakini Qur'ani yasema nini? Idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Sisi msione tumeenda kule, tuko na nyinyi tu. Na wakija kwa hawa wengine wanasema sisi tuko na nyinyi kabisa 100 kwa 100. Allah asema nini? Mtihani ule, Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Hawa kwa sababu hicho wanachokifanya hakimridhishi Mungu, Allah subhanahu wa ta'ala yeye huwajalia, kwa sababu ni mtihani wamepewa wawe kwenye laini ya sawa, lakini wao wanaona wende wakanyage huku na huku. Mwenyezi Mungu anawalipa na zile stihizai zao, kisha Mwenyezi Mungu anawaporomosha Fi tughyanihim, maanake yamud imdad, si zile imdad ya madad nzuri, maanake sasa hapo wanapewa muda na kurefushiwa wanachokifanya, waendelee fi tughyanihim, katika upotevu wao, yaamahuna, wakiporomoka. Kwa hivyo wakati umemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imefika mahali kama Sheikh alivyozungumza, umeona mambo hayendi, sasa wewe jilaumu wewe, usimlaumu Mungu. Hiyo dua umeiomba vilivyo, kwa sababu ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja katika sifa zake Mwenyezi Mungu ni mutakabbir, fa'alu lima yurid. Mungu hufanya tena akitakacho kwa wakati atakao. Ndio ulama wakasema, wakati unapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tarajia vitu vitatu. Jina ni kuchomeza pale ambapo kwamba Sheikh amezungumza. Ukiomba Mwenyezi Mungu dua siku zote, tarajia mambo matatu. Ima Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe exactly kile kitu unachotaka. Nataka gari, upewe gari. Nataka mke, upewe mke. Nataka nyumba, lakini usimfundishe Mungu nataka kitu cha kaa hivi. Wewe mwambie Mungu, nipe, nataka kitu fulani, ya Rabbi, kikiwa kina kheri na mimi nipe, kama hakina kheri na mimi ya Rabbi kiepushe. Usimwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu, kwa sababu nini? Kuna ilmu ambayo kwamba tumeambiwa na Shekhe hapa ni ilmu al-ghaib. Kuna baadhi ya mambo yako mbele sisi hatujui, ajua Mungu peke yake. Kama mfano, wakati utakapoomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, naomba unipe gari, kisha si gari hivi hivi, ni ile TX. Ya Rabbi, tena si TX hivi hivi, ama matairi yake yawe manono, kisha iwe gari nyekundu, kisha sasa wewe umuomba Mwenyezi Mungu akupe gari na gari haina khair na wewe, ibadilike hiyo gari iwe jeneza. Siku ya kwanza tu umeichukua ukitoa showroom tu, limetoka lori huko limekukalia, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na hufi kwa sababu umemlazimisha Mungu amjaribu. Sasa utatoka pale miguu huna, mikono huna, na gari pia huna. Allah Subhanahu wa Ta'ala kila analolifanya lina hikma yake. Nipige mfano tu mmoja au miwili, alafu itakuwa na mimi nimetabaruku. Nabii Allah Musa alayhi salam, kuna wakati ambao ilifika akaomba kukutana na Mwenyezi Mungu miad. Allah akampa timeline, baada ya muda fulani tutakutana na wewe, hayo tuambie ama tukuambie. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulipofika ule muda, Nabii Musa alichokiomba kwa Mungu, aliomba nini? Rabbi arini anzur ilaika, Mwenyezi Mungu, mimi kitu ninachokiomba kwako ni kuone. Mimi nataka nikuone kwa salai. Angalia anachokiomba. Wewe omba gari, Nabii Allah Musa aomba amuone Mungu kabisa. Ehe, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia nini? Alijibiwa akaambiwa lan tarani, si la tarani, lan, huwezi niona mimi, sionekani bwana. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latiful khabir. Sasa utakuniona mimi sionekani Musa, sema kingine. Lakini Nabii Allah Musa sema ya Rabbi, nataka nikuone. Ameinsist eh? Allah akamwambia basi, wataka kuniona? Walakin dhur ila aljabali. Mungu anajidhihirisha eh? Walakin dhur ila aljabali, Musa angalia lile jiwe bwana. Sasa swali ni Mungu akaa kwenye jiwe? Mungu kwenye mawe? Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuonesha baadhi ya alamati Nabii Allah Musa alayhi salam za kuonesha kwamba Mungu yuko. Musa, maadamu umetaka kuniona mimi sionekani, lakini hebu angalia lile jiwe pale. Fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Sasa fa in istaqarra makanahu, ay makana aljabal, Ni mahali ambapo kwamba jiwe liko kukitulia, ama we Musa ukitulia kuangalia? Maneno haya kama Sheikh alivyosema ni maneno yana undani, kwa sababu yahusu Mwenyezi Mungu kujitokeza katika mambo ya mtu, akamjua mtu Mwenyezi Mungu kihakika, akaishi duniani hapa ni kama yuko janna, huna wasiwasi kabisa, ukawa katika wale Mwenyezi Mungu asema kullan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun. Rabbi arini anzur ilaik qala lan tarani walakin dhur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Lakini angalia pale, ukitulia hapo utaniona, jiwe likitulia utaniona. Swali ni jiwe, kwani lilikuwa la taharak ama ni Musa alikuwa anataharak? Maswali haya. Ukitulia hapo utaniona, hapo kwenye jiwe utaniona hapo. Swali ni Musa alimuona Mungu ama aliona nini? Nini alichokiona? Falamma tajalla rabbuhu liljabal, kujidhihirisha. Tumeambiwa na Sheikh hapo, Allah subhanahu wa ta'ala alipojidhihirisha kwenye lile jiwe, alipojidhihirisha kwenye lile jiwe, Nabii Musa alayhi salam, kharra Musa saiqa, alianguka akazimia. Sasa nini alikiona pale? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja na Aisha radhiallahu ta'ala anha alimuuliza, ya Rasulullah, maswali yamekuwa mingi huku watu wajiuliza suala la wewe kumuona Mungu, hal raaita rabbaka? Hebu niambie, ni mkeo, nieleze tu, mume na mke, umemuona Mungu kweli? Kwa sababu huku unatuambia Mungu haonekani na huku wewe ulikutana naye. Sasa je, tuambie kabisa ulimuona? Mtume akasema naam, ninamuona. Sasa swali litakalofuata kwa mwanadamu yoyote, umemuona fulani? Nimemuona. Sije ukawa umeona fulani mwingine yukoje? Ni yule ule jamaa mfupi mweupe, ndio huyo mwenyewe. Sasa ikawa ni umemuona Mungu? Naam, nimemuona. Ni yukoje? Labda yuko vipi? Nataka tujue sasa. Mtume swalla sallam akasema nur, ameona light. Sasa light je, ni kama ile ama light ya mwezi, light ya jua? Allahu nuru samawati wal. Haya mambo yana undani, Sheikh amesema, na yatakali kuchambuliwa na walimu wakubwa. Sisi ni wale wadogo wadogo tunagusia. Kharra Musa saiqa, Nabii Allah Musa lilomuangusha kazimia nini? Alichokiona pale nini? Kharra Musa saiqa falamma afaqa, Allah anasema Musa alipopata fahamu sasa, Allah taarradha lahu, Mwenyezi Mungu amejitokeza kwenye lile jiwe. Kiakili ya mwanadamu unaweza kufikiria Mungu anakaa kitu gani? Ni nini hicho alichokiona Musa pale? Allah haonekani, lakini Musa amedimandi ataka kufanya nini? Ataka kumuona Mungu. Mungu ashamwambia mimi sionekani, lakini angalia pale. Sasa hapa kuna maneno katika hii aya ambayo ukiwa na ufahamu ule wa kidogo, ufahamu dhaifu, utaona hapa Mungu asema mimi sionekani, kisha akamwambia saufa tarani, lan tarani, kisha hapo hapo kuna saufa tarani. Tarani nini? Utaniona mimi au utaona nini? Allahu akbar. Nabii Musa sasa amepata fahamu, tusiende zaidi huko. Mwalimu insha Allah taala, labda ikifika mahali tutakuja kupata ufahamu zaidi ya mambo haya. Sasa Musa, Nabii Musa alayhi salam ampata fahamu, ambao sasa hapo baada ya kwamba ameomba ashakipata mpaka kikamzimisha alichokuwa anakitaka, Aliposimama alikuwa ni confirm sasa kwamba kweli nimemuona ya Rabbi, nishakuona. Sikiza Nabii Musa alisema ni qala subhanaka tubtu ilaika. Angalia maneno hayo. Akaambia ya Rabbi, mimi na repent kwako. Yani maanake nilichokitaka na lililotokea mimi natubia. Maanake na sarena. Lakini niliyouliza alikuwa maneno mazito sana. Tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin, mimi kama kuna watu wa kukuamini ya Rabbi kwamba huko na wapatikana ya Rabbi, mimi ni wa kwanza, number one. Katika mafungu ya aya hii, ili tusiingie ndani sana, nilikuwa nasema tupige mfano ili kuonekana kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hujionesha kwa waja wake kwa njia ambayo wewe mwanadamu ukiwa na ufahamu utafahamu. Nani atakufahamisha? Ni Allah. Mwisho Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Nabii Ibrahim alayhi salam naye kuna ombi aliomba kwa Mungu, arini kaifa tuhil mauta. Sasa huyu yeye wataka kumjua Mwenyezi Mungu, amuone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini katika utendakazi wake afanya kazi vipi Mungu? Huyu Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Ya Rabbi, mimi nataka kuona namna unavyohuisha, vile mtu akifa kisha anahuika, kitu kinakufa kisha nataka kuona vile unafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia Musa kule aliambiwa nini alayhi salam? Lan tarani. Hapa Nabii Allah Ibrahim anaomba, Mwenyezi Mungu anamwambia nini? Awalam tu'min. Nabii Allah Musa alayhi salam kule nyuma alisema inni tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Hapa Mwenyezi Mungu amuuliza Nabii Allah Ibrahim, awalam tu'min? Yale wewe kwani huna imani bwana? Uniamini mimi kwamba nafanya mambo? Anayeuliza si mimi na wewe, anayeuliza ni Khalilullah. Kwa lugha ya vijana anasema besti wa Mwenyezi Mungu, rafiki ya Mungu, bui Khalil. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Lakini anamuuliza Allah, ya Rabbi, si unioneshe vile unahuisha? Allah akamwambia, kwani wewe huamini? Angalia alichokisema Nabii Allah Ibrahim, qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Si ati kama siamini Mwenyezi Mungu, lakini nataka moyo wangu utulie, kwa sababu moyo wangu umependa kuona unavyohuisha, sinione angalau nitulie. Angalia dua Nabii Allah Ibrahim alayhi salam na dua zetu zile tunazoomba, ya Rabbi, mimi nataka kitu fulani. Ya Rabbi, si ati kama nina doubt na wewe, naamini kabisa ya Rabbi unaweza kufanya, lakini Mwenyezi Mungu si naomba unipe na mimi nione. Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumesema pale nyuma, ukiomba tarajia vitu vitatu: Mungu akupe kile unachotaka, au Mwenyezi Mungu akupe kizuri kuliko kile ulichoomba wewe. Mja wangu ataka ploti, watanimpe shamba zima. Na binadamu sisi imani zetu zikiwa kidogo, ukishapata wasema angalia, namuomba Mungu ploti, amenipa ploti hii ingine nikatafuta mwenyewe. Yani sasa Mungu aingia, mimi niliomba ploti tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala kupeana kwake ni kwa ajabu, ajibu, ni ajabu. Na kila mmoja wetu hapa ana background yake. Kaa chini umuone Mwenyezi Mungu alivyokufanyia katika maisha yako, ulipotoka na ulipo sasa, na unania kufika wapi, ikiwa Mwenyezi Mungu atakuwafikia au utayafanya mwenyewe. Hakuna mtu aweza kufanya chochote mwenyewe, hakuna. Na kama ungefanya mwenyewe, basi wewe ungejiweka kwa ujauzito wewe mwenyewe, Ukajitengeza ukawa mtoto, kisha ukajizaa wewe mwenyewe ukajikuza. Yote yafanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimalize na mfano wa Nabii Ibrahim kuonesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hujitokeza kwa mja kwa namna ambayo ukiwa na imani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utaona kabisa. Bali wako watu hutamka, mimi nimemuona Mungu kabisa, kwenye biashara yangu kuna mkono wa Mungu, hapa kuna mkono wa Mungu. Ukiharibika hapa kuna mkono wa mtu, ukitengea na mkono wa Mungu baraka, ukiharibika kuna mkono hapa, lazima kuna mkono wa mtu hapa. Nabii Ibrahim alayhi salam, baada ya kwamba amemuomba Mwenyezi Mungu, Allah akamwambia, kwani huamini? Akamwambia, Rabbi, naamini, lakini nataka moyo wangu utulie. Angalia Mwenyezi Mungu alimuonesha nini katika uumbaji wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia, khudh arba'atan min at-tayr. Wataka kuona vile ninavyohuisha, wacha kuoneshe kitu. Khudh arba'atan min at-tayr, chukua ndege wanne, kachukue vindushi vile ama vinyuni vidogo dogo vinne, katakata, chinja chinja, katakata, changanya nyama hizo kila kitu, kisha jaal fi kulli jabalin juz'a. Allah akaambia kila kwenye jiwe chukua mawe manne, kisha kwenye kila jiwe weka, chota zile nyama weka, chota weka, chota kwenye pembe nne. Na Ibrahim anachokiomba ni kaifa tuhil mauta. Allah anamwambia, kwani wewe huamini? Akamwambia, naamini ya Rabbi, lakini nataka moyo wangu utulie. Akamwambia, chukua ndege wanne, chinja, katakata, changanya, kisha kila kwenye jiwe wewe chota weka, chota weka, kisha ud'uhunna yatinaka saya. Ibrahim, kisha ukifanya hivyo nenda kasimame sasa. Wale ndege, kila ndege mpe jina, labda huyu mmoja ndio Muhammad, mmoja mwite Suleiman, mmoja nimwite Isa, mmoja nimwite Ahmad. Kisha changanya changanya, weka. Angalia uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ataka hili kulijua, Mwenyezi Mungu anamuonesha makubwa. Kaifa tuhil mauta. Kimimi na wewe utasema labda pengine ni ndege ningemuua, alafu Mwenyezi Mungu amuhuishe ndege ule ule. Sasa umewaua wanne, kisha changanya nikuoneshe kitu. Utenda kazi wa nani? Wa Allah. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejitokeza kwa Nabii Ibrahim kumuonesha nafanya kazi namna hii na hii sosa tu naweza kuyafanya makubwa kushinda hayo. Nabii Ibrahim akafanya. Wale ndege walipo, kila ndege anayeitwa kinyama kinatoka hapa kinatoka hapa, zinashikana, anakuja mzima, kinakuja kinakuja kinakuja, zinashikana, wanakuja. Yalipombainikia hayo, na mifano ndani ya Qur'ani usiulize. Nabii Ibrahim alayhi salam hapo alijua utendakazi wa Allah na akakubali. Nimalize na kisa kimoja mashuhuri sana cha bwana mmoja anayezungumziwa ndani ya Qur'ani baada ile aya Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Ukienda mbele kuna mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepiga pale. Kuna bwana alitembea akafika kwenye ardhi ama kwamba anaona ile ardhi ni kama zamani kuna watu walikuwa wanakaa pale, kisha akadoubt, akauliza ayuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, unamjaribu Mungu? Naye hakusema kwamba huu mji je waweza kurudi vile vile. Hapa swali ya kwamba tunaiuliza kwa haya tunaozungumza, alimtaja Mungu. Hivi Mwenyezi Mungu ana uwezo, ana Mungu ana uwezo kufanya huu mji ukarudi tena? Ayuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa huyo hakumjibu kwa maneno, yeye alijiuliza kwa maneno, Mwenyezi Mungu akamuonesha kivitendo.
Kwamba mimi nafanya kazi namna hii. Kujitokeza Mungu ili ajue kwamba aliloliuliza Mwenyezi Mungu anamjibu. Fa amatahu Allahu mi'ata ami. Step ya kwanza. Wewe una doubt na mimi kwamba tahuisha hichi kijiji? Mungu kwanza akamlaza one century, miaka 100, yule jamaa kalala. Sasa mtu wa kawaida utashaka, 100 years unalala namna gani? We hushangai na watu waliolala miaka 309, thalatha mia amid, miaka 300 wazdadu 9, wakazidisha na mingine 9 na wakalala vizuri. Haya yote ni kuonesha pia Allah subhanahu wa ta'ala katika utendakazi wake. Lakini tukienda huku kwenye mifano tutapotelea huku. Tumalize na hichi kisa. Huyu bwana alipolala miaka 100 akafanya nini? Alikuwa na punda wake. Juu ya punda wake kulikuwa na chakula. Si ameuliza swali, Mwenyezi Mungu ana uwezo kuhuisha hiki kijiji tena? Allah akamlaza yeye kwanza. Hii mtihani naanza na wewe uliuliza. Kisha kitu cha pili nataka nikuoneshe picha sasa. Huyu punda wake akafa naye. Alikaa ule punda mpaka muda wake ukaisha, akafa. Lakini la ajabu Mwenyezi Mungu akamuonesha show. Kile chakula kilichokuwa kwa miaka 100 kilikuwa kizima, na yale maji ambayo kwamba yalikuwa yake ya kunywa yalikuwa mazima. Ni friji gani hii ambayo imeweka hichi chakula na haya maji? Sasa hapa mimi na wewe ndio tutaweka akili zetu sasa kuona utendakazi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na baada ya hapo ukitoka wewe muombe Mungu alafu udauti, ndio Mungu hakupi kabisa. Yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal yaqulu da'awtu rabbi falam yastajib li. Tumesema Mwenyezi Mungu ana sifa ya kibri, leo atakupa akitaka. Lakini kuna watu walijikaribisha kwa Mwenyezi Mungu, Mungu atujalie katika hao, kujikaribisha na somo na kusoma Qur'ani na kuleta azkari, ukawa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna lillahi ibada idha aradu arada. Wewe usijue wasiwasi, wewe fanya bidii uwe karibu na Mungu. Ulitakalo ni kuinua mikono tu na Mungu akupe. Bali kuna watu wamepewa hata hawajaomba, wamepewa hawajaomba na Mwenyezi Mungu akawapa. Na ndio wale ambao kwamba wakipata huona kama Mungu hakuna. Mtu ametajirika, maisha yake yanakwenda tu, hendi kanisani wala hendi msikitini. Sasa mtu huyo wewe ukisimama naye umwambie, ndugu yangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye alikupa mali hizi, mimi Mungu amenipa wapi? Hawajaomba, Mungu amewapa kwa hikma yake. Tumalize hichi kisa. Yule bwana baada ya miaka 100 akaamka. Alipoamka alitumiwa na Jibrili. Allah akamtuma Jibrili kwake. Sasa yeye anauliza, muulize yeye sasa. Kam labithta? Swali ya kwanza ilikuwa, ndugu yangu, vipi hali yako bwana? Mzima? Umekaa muda gani hapa labda pengine? Sasa ameamka ameshangaa, kwani punda wako yuko wapi? Na mimi nilikuwa safarini. Kam labithta, umekaa muda gani? Akasema labithtu yauman au baadha yawm. Hapa sijakaa sana. Kwa sababu kile kiusingizi alichokipiga alipopata ufahamu akajua kama nimelala hapa siku moja labda au ni sehemu ya siku, maana sijamaliza hata siku nzima. Sikiza jibu alimwambia Jibril, bal labithta mi'ata ami. Mshangao wa kwanza hapa, shekhe, umelala miaka 100. Unaona hapa umekaa miaka 100. Yani bado anashangaa na hilo. Ile swali lilouliza yeye, je, Mungu anaweza kuhuisha? Yeye amekufa miaka 100 ashamka. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yusil ukhra ila ajalin musamma. Amemuua miaka 100 kisha ashangaa, hajauliza swali Kisha akamwambia undhur ila taamika wa sharabika lam yatasanna. Hujajibu hili, unapewa swali lingine, mtihani. Angalia chakula chako, lakini angalia yale maji yako hayajaharibika. Punda naye wandhur ila himarika, mwangalie punda. Punda hayuko, miaka 100 alikufa kitambo mpaka amekuwa mchanga. Sasa anajaribu kuangalia punda, hakuna, lakini chakula kizima. Akishangaa haya, hakuambiwa wewe unalo jibu la kujibu. Yeye alipewa tu teksi ile, akipewa na majibu yake mpaka mwisho. Sikiza alijibu nini, alafu tukome hapo. Yule bwana baada ya kwamba sasa akaambiwa angalia punda wako, ashaangalia chakula nkizima, angalia punda, akamwangalia punda. Mwenyezi Mungu amuhuisha sasa, hauishi kijiji, amemuua yeye, akamuhuisha muua punda mwenye amekuwa mifupa ametakalika ramimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuonesha utenda kazi wake, amuona Mungu sasa. Cha kuuliza Mungu aweza, anakufanyia. Yule punda mifupa ilishikana ikashikana ikashikana ikashikana, nyama zikamea kwa mifupa. Hii ilikuwa movie live, sikuona kwa screen. Angalia kimifupa kimetoka huku kimeshikana na kingine mpaka punda amekuwa punda. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kasauna al-idhama, mifupa ile ikavishwa nyama. Punda yule akaamka. Alipotiwa roho punda akaamka. Jamaa sasa alipoyaona yale akasema ya Rabbi basi. Akakumbuka lile swali alilouliza, je, Mungu aweza kuisha hapa? Kwa hivyo jamani, Mwenyezi Mungu hujitokeza katika maisha yetu kwa njia tofauti tofauti, na kila mmoja hanalo la kueleza Mungu kwake amejitokeza namna gani. Ukiangalia mahali ulipotoka na mahali penye uko sasa na ni wapi unataka kuelekea, nimesema tu ni dondoe dondoe haya kidogo ili kugusia kwa yale ambayo kwamba mwalimu alikuwa ashayazungumzia hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe utendakazi wake katika maisha yetu, na Mwenyezi Mungu atupe hayo macho ya kuona utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe imana thabita, Mwenyezi Mungu atupe imani yenye nguvu yenye kuthubutu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atuue katika imani yetu hiyo ya la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, atufahamishe mambo Mwenyezi Mungu kwa undani. Haya tumeyasema kwa kupata amri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwan.